Tusonge mbele mtazamaji, ambapo wakazi wa kaunti za Kiambu na Murang'a wanaoishi karibu na maeneo ya Mto Chania wamepata afueni baada ya serikali kuu kuanza mradi wa kujenga daraja lilokuwa limeporomoka miezi kadhaa iliyopita. Ujenzi wa mradi huo wenye gharama ya mamilioni ya pesa unajiri wakati ambao wenyeji wa vijiji vya Iyembeni na Ngoliba wamefanya maandamano kulalamikia hali ya daraja hilo katika miji ya Gatanga na Thika.
Baada ya kuvuka mto huo uliofurika wakitumia maboti ya kujitengenezea kwa miezi kadhaa, wenyeji sasa wamepata afueni baada ya kuanzishwa kujengwa kwa daraja hilo. Wenyeji hao sasa wanasema mradi huo umewadia wakati ufaao. Walioathirika zaidi ni wanafunzi wa shule ambao huhatarisha maisha yao kila asubuhi wakitumia maboti ya kujitengenezea kuvuka mto huo ulio na kina kirefu na umejaa viboko.
Daraja yetu imerudishwa, uchumi wetu bila shaka utarudi kustawi, watoto wetu hawatasumbuka, akina mama wetu hawatasumbuka.
Tena watoto wa shule watafaidika sasa, na wazazi hawatakuwa na hofu ati mtoto ametoka ameenda shule. Mzazi anakuwa na hofu ati mtoto yake pengine hatafika kwa shule, ameanguka kwa maji.
Akiongea baada ya kukagua hatua za mradi huo, mbunge wa Thika Patrick Wainaina alisema daraja hilo litarahisisha biashara kati ya kaunti za Kiambu na Murang'a, kando na kuongeza thamani ya ardhi katika eneo hilo.
Just by having this bridge, we are able to open a lot of trade between these two counties. Let me also tell you that even the people who are coming from Nyeri area, when they come through Makuyu, they're able to access Kiambu County via this bridge, and they're able to access Machakos via this bridge. So I see bridge trade between Kiambu, Machakos, and Murang'a being enhanced in a very, very big way.
Wenyeji sasa watakuwa na njia mbadala za usafiri zitakazosaidia katika uchukuzi wa malori mazito na hivyo kurahisisha shughuli za kibiashara.